Bwana, twende tukaitimize ahadi yetu ambaye nilikwisha kukuahidi tangu mwanzoni kabisa, ya kwamba sasa nitakuletea vigongo vizuri na vikali kutoka ndani ya Korea. Kuna zile ambazo wamezisahau, zimesahaulika kitambo. Sasa the father is back. Yes sir. Bwana, leo niko na mdhamini wangu mahiri kabisa, mdhamini makini ambaye atatuongoza leo vyema kabisa, wanamuita Tesha Cosmetics. Huyu anapatikana Mbagala rangi tatu pale. Mbagala rangi tatu ndiko nakopatikana Tesha Cosmetics. Karibu pale Mbagala rangi tatu, karibu na stendi kubwa ama stendi kubwa ya daladala zinazoelekea Kongowe na Mbande Kisewe pale. Wajanja wako ndani ya Tesha Cosmetics. Utasikia mziki kama unaosikia huu, au sio? Unaitwaga mziki wa Tesha. Aha. Hapo ukifika utapata huduma bora kabisa. Wanakuambia kwamba kwa wale ambao wanapenda zile nywele rasta zinapatikana kuanzia shilingi 1000 kwa bei ya jumla rejareja. Rasta kuanzia buku tu unapata, lakini ule unyunyu unyunyu usitembee alafu kikwapa kinaacha ni aje ni aje huko njiani, ukipishana na mtu anaanza kujiuliza. Kamata kitu makini. Kuna zile perfume bora kabisa zinazopatikana pale pale kwa mkali wanamuita Tesha Cosmetics. Tesha Cosmetics kama kawaida. Sauti ya Mr. Golden Voice, na hii ni series bora kabisa ukweli, wanaita Silence Love. Nikusi twende sambamba, sambamba kabisa nami kupitia 0753657787 ni part D. Haya, tuko na episode ya kwanza ya Silence Love ikiwa inaanza kama ifuatavyo. Leo kulikuwa kuna mechi bomba kabisa ilikuwa ikifanyika katika mji huu, ilikuwa ikifanyika ama ilikuwa ikichezwa, lakini pia kulikuwa kuna bwana mdogo ambaye alikuwa anaishuhudia mechi hii kupitia kwenye TV. Mtoto huyu akiwa hapo, msimuliaji anianza anasema, watu wanasema hivi, unaweza kufanya kitu chochote ukijaribu vya kutosha.
사람들은 말한다.
Yani kama ukijaribu vya kutosha una uwezo wa kufanya kitu chochote. Mtoto huyu alikuwa akiishi na mama yake ambaye alikuwa kipofu na alikuwa akimuongoza mama yake njia. Anaambia, lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo hata ukijaribu kiasi gani ni ngumu sana kuvifanya hivyo vitu ama kuviweza hivyo vitu. Huyu mtoto alimsaidia mama yake kwa kila njia. Ni mama alikapenda sana katoto chake aka. Huu ni mwanzo tu wa episode ya kwanza, nami Mr. Golden Voice niko hapa. Lakini pia upande wa pili katika sehemu hii kuna mama alikuwa analia kuhusiana na mwanae. Anasema, Mungu wangu, mtoto wangu, nitafanya nini sasa? Tafadhali daktari, naomba msaidie mwanangu. Tafadhali msaidie mwanangu dokta. Tafadhali dokta.
우리가 할 수 있는
Anasema kitu cha pekee ambacho tunaweza kukifanya katika hizi kesi ni kusali peke yake, kuomba tu. Anasema mimi niko sawa, tunaweza kuomba tu. Daktari alikuwa akimpatia majibu mama mmoja kwa ajili ya mwanae. Anasema tuombe miujiza ya Mwenyezi Mungu iweze kumsaidia binti yako. Huyu mama ni tajiri sana, na yeye pamoja na mume wake wana pesa mingi sana, lakini mtoto wao alikuwa na tatizo la moyo, maskini, mtoto wao wa kike pekee. Basi kilichotokea, yule binti alifanyiwa operation ya moyo, kubadilisha moyo, kufanya transfer ya moyo kutoka katika mwili wa mtu mwingine, na ule moyo wake ukapelekwa katika mwili wa mtu mwingine, kwa sababu ilikuwa yeye atakufa muda sio mrefu. Lakini kuna mtu alijitolea kutoa moyo wake, yeye akaamua afe, lakini ule moyo wa kwake apatiwe mtu mwingine, ndo akapatiwa huyo binti. Madaktari bingwa moyo walijitahidi kuhakikisha kwamba moyo wa huyo binti unakaa sawa.
그것은
Anasema lakini hiyo miujiza ikatokea. Msimuliaji wetu anatuambia kwamba miujiza ilitokea.
지금부터 나는 우리에게 찾아왔던
Kwa sasa naomba nikuambie habari kuhusiana na miujiza mizuri kabisa ambayo imetokea. Miujiza hii imetukuta sisi. Anatoa hadithi sasa kwamba miujiza hii ilitukuta sisi. Sasa tunaianza picha yetu mwanzo kabisa katika episode ya kwanza, baada ya yule binti kufanyia operation. Leo sasa baada ya kufanyiwaga operation muda mrefu sasa, ubinti, hii ni episode ya kwanza. Anaangalia vitabu ambavyo viko pale, binti ambaye alifanyiwa operation na moyo wake kukaa sawa. Nini ambacho atakifanya, ratiba ya dawa zake za leo, chakula na kila kitu. Ubinti alilindwa sana na familia yake, walimpenda sana kwa sababu wao walikuwa ni matajiri na huyu mtoto wa kike ndo alikuwa mtoto wao wa pekee. Lakini zaidi ya yote ni kwamba huyu binti moyo wake sasa unadunda baada ya matatizo mengi ambayo aliyapitia. Moyo wake unadunda sasa. Na sasa alikuwa akisimamia baadhi ya vitu na kujishughulisha kusaidia baadhi ya vitu. Binti anasema asante, nimeishi tena katika siku nyingine nikiwa hai na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Anashukuru sana kwa kile ambacho kimetokea. Baada ya yale basi, sasa tunakuja upande wa pili katika sehemu hii. Tunahitaji kujua kuhusu hadithi zaidi na zaidi. Huyu binti alikuwa katika sehemu hii kwenye hichi kiwanda. Watu wanasema alikuwa ni mojawapo kati ya mabinti ambao walikuwa na roho nzuri sana katika sehemu hii. Naye pia alikuwa amefika katika ile eneo. Watu walikuja kwa sababu walikuwa wananunua vitu mbalimbali katika hii sehemu, vyakula, mboga mboga. Ubinti alikuwa ananunua vitu mbalimbali, semekana kuna sehemu alikuwa anapeleka. E bwana, picha inaitwa Silence Love, inapatikana ndani ya Team Pasua Kichwa Pekee. Namba zetu ni hizo unazoziona katika screen hapo, 0753657787. Ni katika hospitali moja inaitwa Haegil Hospital. Huyu binti alikwenda kukusanya vitu mbalimbali, akafika hapa. Yeye ni mtoto wa CEO wa hii hospitali. Anasema hii kwa ajili yako bwana, kamata. Anasema Miss Lee, wewe siku zote ni bora eti. Miss Lee, binti anaitwa Miss Lee, na yeye ni mtoto wa tajiri mwenye hospitali hii. Basi alienda kuleta vitu mbalimbali ili kuweze kutengenezwa, unajua eh? Sasa binti akaja huku, kulikuwa kuna foleni kubwa sana, namna ya kupata nyama ni hatari.
끌어들이자고.
Anasema umenileta huku yaani kwa ajili ya kumtengenezea misioni tu hiyo supu.
겁나 싸대.
Anasema hiyo inaonekana kidogo anauza nyama sio bei ghali. Ili bucha zuri. Kaambia okay, sawa. By the way, dada, mimi leo sijaagiza kitu kwa ajili ya hospitali.
들어갈 고기 주문 안 했다?
Kwa hiyo nitanunulia hapa. Kaambia utafanyaje wewe?
뭐 그래.
Ambao sijali.
전국에 사서 보여드.
Nitanunua hapa kwa sababu hapa ndo kuna best quality, yani nyama yao ni best quality sana.
공범 있다고 물면
Akaambia kama unasema ukisema nilikuwa hapa pia itakuwa shida. Kwa hiyo usiongee kuhusiana na mimi kuwa hapa.
어?
Sawa eh?
언니라도 살아. 뭉치면 죽는다.
Basi anyway. Hey, wamefungua sasa. Eh bwana, naambia watu walipanga foleni, sasa ndo wanafunguliwa kuingia ndani. Watu walijipanga foleni ili waweze kwenda kupata nyama. Kwa hiyo pale wako wataalamu wa kuuza nyama ambao ni watu mbalimbali, wataalamu wa kuzikata hizo nyama na kuziuza ambao wako katika sehemu hiyo. Sasa basi, eh bwana wewe, sio mchezo. Ah, seni kubwa binti akawa anapita huko anaangalia angalia. Yuko bwana mkubwa mmoja, hii ndo kazi yake.
곳으로 가세요.
Ah, tafadhali nenda peponi. Eh bwana, shukuru sana kwa kujitoa kwako sadaka. Jamaa akawa anamwangalia binti anaomba kwa Mungu. Eti asante sana Bwana Yesu kwa kujitoa sadaka.
가요.
Hii moja tu, okay, sawa, inapimwa kilo 1. Asante. Watu ni wengi, kwa hiyo nyama huwezi kupewa nyingi kama unavyofikiria.
입구에서 하시면 돼요. 네.
Sawa, lipa pale mlangoni. Unataka kiasi gani? Pakeji 2. Okay, sawa sawa.
입니다.
Okay, sawa, ngapi? Kilo kadhaa yako hii hapa. Unataka ngapi? Kila mtu anataja idadi ya nyama anayotaka. Huyu akataja idadi.
19,200원입니다.
Akamwambia hii hapa ni 19 tu. Akamwambia pana. Binti akataja idadi anataka. Packs 15.
한글 몰라요?
Akamwambia na maana huwezi kusoma? Samahani. Soma pale.
아, 안 돼.
Yaani hamna kununua zaidi ya 2. Haiwezekani, hiyo haitoshi.
으이그.
Anaambia anayefuata, sema nilijua tu.
저기요, 아저씨.
Samahani mister. Anayefuata.
일단
Unataka kiasi gani? Nipatie 2. Ambapo okay, sawa, 2 utapata. Huyu wa 15.
안 돼요.
Mister tafadhali samahani lakini.
더 주시면 안 될까요? 하나만.
Binti anasema moja tu, niongeze moja. Jamaa anambia moja. Pita. Ah, watu wanataka bwana. Anataka kuongezwa, maskini ya Mungu akashindwa. Mungu wangu. Kanisukuma eti. Binti akaona haiwezekani. Haiwezi nisukuma nikakubali hivi hivi.
아이 하면 되지.
Yaani nasema hivi, sitakubali.
망스러운 여인.
Sasa wewe lakini wewe ni bomba eti. Ambao kujua tu, mara akasukumwa na mtu mwingine. Sasa huku upande wa pili katika sehemu hii. Huku ndani ya Haegil Hospital. Bwana mkubwa anafika, president wa hospitali ya Haegil.
이쪽은 두 번.
Na kulikuwa kuna wageni, huyu anaitwa Nasir Maxi.
It's very kind.
Ah, okay, sawa sawa. Nashukuru sana bwana kwa kuja kutoka huko kote mpaka hapa. Mimi naitwa Henry Joe.
Nice to
Ah, okay, ni vice chairman. Nikamwambia nashukuru kuonana na wewe pia.
room first.
Ah, tunaweza kuangalia katika VIP rooms? Nasema ndio. Basi tuanze tu huku. Ah, wageni ambao walikuwa wametoka katika bara la Asia.
Ni hapa pa bara hili la Asia, lakini walikuwa wametoka. Ambaye kimetokea? Umemwambia leo kuhusiana na kikao cha leo?
말씀은 드렸습니다.
Anaambia nimemwambia, lakini kuna kitu inaonekana. Sijui kamwambia nani kuhusiana na kikao cha leo. Haya. Daktari huyu alikuwa daktari bingwa ambaye yuko hapa. Daktari wa upasuaji bingwa ambaye yuko hapa. Kazi yake kubwa ni kuwasaidia watu na hafanyagi makosa daktari huyu. Wanasema ni daktari mwenye umri mdogo sana, lakini kazi yake ni kubwa kupita maelezo. Haya, wakati operation zinaendelea. Operation inaendelea leo, kuna mtu alikuwa anaokolewa maisha, lakini walikuwa na shuti kabisa, wanachukua na kamera. Anaambia wewe, tunaweza tukaanza? Anasema ndio, endeleeni. Daktari anafanya kazi yake, wengine kazi yao ndo hiyo. Ambaye msijali, tunaweza kufanya hivyo. Fanya tena, fanya tena. Hebu toka hapa tafadhali, toka. Toka. Ah, oh, sawa sawa.
Sorry.
Samani. Msijali kuhusu mimi, endeleeni tu. Fanyeni kazi nzuri eh? Sawa, hamna shida. Dr. Kang. Inaonekana fresh kweli. Haya sawa, naanza jamani. Okay, najaribu tena eh. Daktari wa upasuaji wa masuala ya moyo anafanya tena. Basi daktari alifanya vizuri. Sasa huku upande wa pili sasa, mahali binti alipokuwa, binti akapanga tena mstari. Sasa alipopanga mstari, wanajificha ficha wasionekane. Wampanga mstari ili waweze kupata tena nini? Nyama. Ni ano, wewe.
아저씨 없는 것 같아.
Yule jamaa alikwambia utoke, sio yeye. Ni mwingine yuko akamwambia sio yeye, anasema ndio sio yeye.
아, 진짜.
Hey, Mungu wangu sio yeye.
시는구나.
Hey, Mungu anatutabasamia eti Mungu anatuona. Basi vizuri. Mr. anaomba packs 2. Okay, sawa, ni 19,000. Akamwambia wewe unafikiriaje kuhusiana nao hawa chairman?
것 같아.
Anaambia tutakuwa na tatizo kuwa na hao watu katika medical center kama Dr. Kang ata renew mkataba wake.
뭐라는 데가 해야지.
Manake hospitali nyingi zinamhitaji. Akamwambia, ai, wasiwasi wako uko wapi kuhusiana na hili?
곧 결혼할
Dr. Kang na Bongi wataoana hivi karibuni. Dr. Kang
병원이랑 재계약하겠어?
hawezi kurenew mkataba eti kwa sababu ya kumuoa tu binti wetu. Sasa sisi tunachotaka afanye vile tunavyotaka tu.
쪽으로 나오는 거 보면
Tukiangalia jinsi ambavyo anafanya, sidhani kama ataweza kurenew mkataba wake kirahisi hivyo.
원장 자리를
Sasa kwa nini usimappoint yeye kama director wa hospitali?
그 주차는
Manake una vitu vingi tu ya kufanya.
아니.
Nimfanye kama director.
쏘?
Sasa vipi kuhusiana na director aliyopo?
거잖아.
Ana majukumu mengine. Anaambia kumbuka huyu ni mtu mzima afa na miaka 5 hapa kama director.
지났는데도
Sasa sawa kama ni miaka 5, lakini hospitali bado haijaenda, haijakaa vizuri.
손발 묶인 허수아비야.
Mumeo anatafuta njia.
원장 자리가 무슨
Hakuna maana yoyote huyu jamaa kuwa director kwa sasa, wakati kuna mtu ambaye anaweza kufanya. Kaambia kama huwezi hili jambo basi mimi nitamtoa.
재계약이 안 되면 말을.
Ambaye labda pengine kama tukifeli kurenew mkataba na jamaa ilikuwa labda ni mara ya kwanza, lakini kwa sasa haiwezekani. Haitakiwi tufeli kurenew mkataba na Dr. Kang.
촬영이 빨리 끝났다 생각보다. 맨날 하는 거 그냥 찍.
Haya jamani, shoot yao walikuwa wanafanya imeisha. Ambaye ndio bwana, maliza shooting ambayo alikuwa anafanya daktari Dr. Kang pamoja na wenzake. Leo alikuwa na mwalimu wake.
임마.
Sio kwamba sikuenda, hapana. Hakuna mtu yote ambaye aliniita.
그래도
Nilisubiri sana. Kaambia sasa kwa nini ikawa hivyo wakati wewe ni director?
인데.
Kaambia vyovyote. Kuna point gani ya kwenda basi? Hata kama ningeenda singekuwa sawa.
야, 그럼 너는 왜 떠오르는 태양께서 딱 가서 자리를 환히 비춰줘.
Hey. Sasa hivi mwanangu unapanda sana chali yangu, unafika pazuri. Ambaye mimi sipendi, yani hana interest ya kufika mbali kama wanavyofikiria wao.
야, 어?
Ambaye hutaki kuwa kama hivi. Utapata pesa kwa kufanya kazi ambayo unaifanya.
와, 저를 이용하시겠다?
Ah. Ambaye hicho ndo kitu ambacho unachonitumia mimi eh? Una maana yote. Akamwambia wewe ndo mtu ambaye huna maana, unataka kumuoa mtoto wangu.
딸이랑 결혼했던 네가 너무
Akamwambia nachukia.
너 어떻게 키운 딸인데 네가
Wewe nitaka kukuua. Sema usijali, hamna noma chali yangu. Usiongee kuhusiana na hilo bwana. Ah. Unanipa wakati mgumu mimi.
웃기는 자식. 아이고, 쭉 된데.
Hey, unacheka sasa? Oh. Nakumbuka kuna siku ulikuwa unalia kwenye kona. Akamwambia una mara gani? Lini nilikuwa nafanya hivyo?
너 나 처음 본 게
Akamwambia mara ya kwanza tulipoonana wakati ulikuja kufanya interview ya kazi. Akamwambia
난 너 5년 전에 봤다.
ni miaka 5 tayari ishapita sasa. Ah, ile interview ilikuwa miaka 5 eh? Anasema ina maana ukumbuki? Ilikuwa ni siku ya upasuaji wa Bomi. Kama unakumbuka ile siku. Bwana anakumbushwa katika siku ya upasuaji wa binti ambaye anaitwa Bomi. Siku Siku hiyo ni siku ambayo daktari walitakiwa kufanya kazi yao kubwa. Jamaa nakumbuka alimkutaga dokta huyu ambao anamuita Dr. Kang akiwa analia hapa. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya operation wa binti ambao anamuita Bongi. Ilikuwaje? Bongi aliishi vipi? Alifanyia upasuaji, lakini bado kuna story na hadithi ndani yake tamu kabisa ambayo unatakiwa kuipata kupitia picha ambayo inaitwa The Silence Love ama Silence Love. Sauti unayoisikia mitamboni ni sauti ya Mr. Golden Voice kama kawa. Niite baba la baba, niite mnyama nyamani. Wao wananiita mavidole kama kawaida, kama dawa, kama kawizo, kama kawa. Kutoka ndani ya timu Pasua Kichwa, timu ya taifa, ni ile love story matata kabisa. Wanakuambia Silence Love. Ye baba. Hey. Hebu twende na episode ya pili.